حي على الفلاح.
Hii ni historia mpya na kubwa kwa taasisi ya Al-Wadoud tangu kuanzishwa kwake mwaka 2016. Rais wa taasisi ya Al-Wadoud Charitable Group, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, ameingia mkataba wa kuwadhamini masomo yatima 150 katika visiwa vya Pemba mapema tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Yatima hao watakuwa wakidhaminiwa gharama zote za masomo kwa muda wote ambao watakuwa masomoni katika shule ya Laureate English Medium iliyopo visiwani Pemba.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tumefika salama, na leo tuko Pemba Island na mama zetu, dada zetu na watoto wetu. Yote ni kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka jana nafikiri tulikuja tukasponsor watoto 65. Alhamdulillah, mwaka umekwisha. Lakini mwaka huu tumekuja tumesponsor watoto 150 ambao alhamdulillah tusha sponsor na tushalipa mpaka na ada zao za shule. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria ambalo limetokea kupitia taasisi yetu ya Al-Wadoud na kupitia mimi mwenyewe nafsi yangu na kwa wenzangu wote ambao wako nyuma yetu katika kusimamia kuhakikisha kwamba mayatima wanasaidiwa kwa njia moja mpaka ya pili. Na mafanikio mazuri tumeyaona mwaka jana, tulikuja shule mara ya pili tukaona performance ya watoto, yani wanavyofanya vizuri, jambo ambalo limetupa nguvu sana, tukasema sasa bora tusponsor zaidi ya wao. Na alhamdulillah mara hii tumesponsor 150, na tukaomba kwamba wale wazazi ambao ni kuwalea wale watoto waje tuwaone ili tujue tuna sponsor nani, kwa sababu kumsponsor mtoto 150 au watoto 150 bila kuwajua wazazi wao, pengine tutakuwa tuna sponsor watoto hewa. Kwa hiyo nikatumia lugha kama hiyo, bora tuwe tuonane nao ili sisi tufurahi na wao pia wafurahi, wajue kwamba kweli wamepata sponsor. Lakini kama vile vile kama Sheikh alivyosema, pengine wakatokea zaidi ya hapo, wawili, watatu, wanne, watano, basi vile vile pia tutawapokea na tutawasponsor inshallah.
Mimi naitwa Suleiman Musa Yusuf, ni mwenyekiti wa jumuiya wa Tanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman, au tunaita Tanzanian Diaspora in Oman, ndio mwenyekiti wao, na ni katika sehemu ya kuorganize au kuandaa maandalizi ya safari ya wenzetu dada Shamsa chini ya mwamvuli wa taasisi yake Diaspora Charity Organization. Nyuma yake kuna wenzake wengi ambao pia wamechangia kwa asilimia kubwa kuweza kufanikisha zoezi hili, lakini pia na wenzetu Al-Wadoud Charitable Group inaongozwa na mwenyekiti Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa kudhaminiwa na AQ Online Television. Kwa hiyo leo tuko hapa kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika, kuwadhamini watoto hawa mayatima 150 ambao idadi ya 65 tayari ni wanafunzi wanasoma hapa na 85 nadhani ni wapya ambao watadhaminiwa leo hii panapo majaliwa insha Allah, na wao wajihisi kama ni sehemu ya jumuiya ya Wazanzibari, ya Watanzania ambao wana wazazi baba na mama kama walivyo wenzi wao. Hilo ndio lengo kubwa na madhumuni ya mradi huu. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, lakini pia tunapenda kushukuru ubalozi wa Tanzania kwa kutuwezesha au kwa kufanya mawasiliano mazuri na serikali yetu ya Zanzibar na kutufungulia njia kuweza kufika hapa leo hii chini ya Mheshimiwa Balozi Abdallah Abbas Kilima, lakini pia wenzangu ambao ni viongozi wa jumuiya hii ya diaspora, lakini pia hatusahau Waomani na ndugu zetu wa Omani ambao wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba misaada hii inafika au inakusanywa na inafika kwa wahusika ndugu zetu huku na sehemu nyinginezo, si hapa tu. Hizi program zipo Zanzibar, lakini pia na nchi mbalimbali Tanzania bara, Burundi, Rwanda. Sheikh Abdul Qadir yeye kajipanua zaidi katika sehemu hizo katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo shukrani zetu za dhati ziende kwa hizi jumuiya, lakini serikali zetu, serikali ya Zanzibar, lakini bila kuisahau au kumsahau Maalim Khamis au Sheikh Khamis pamoja na timu iliyo nyuma yake na viongozi wa shule hii kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu.
Tukio la makubaliano hayo ya kimkataba lilienda sambamba na zoezi la kula chakula pamoja kilichoandaliwa na taasisi ya Diaspora Charitable Organization inayoongozwa na Ukhti Shams Lemki kwa kushirikiana na taasisi ya Tanzania Diaspora in Oman chini ya mwenyekiti wake Sheikh Suleiman Musa. Takriban watu 700 waliweza kula chakula cha pamoja na viongozi wote wa taasisi ya Al-Wadoud Charitable Group pamoja na taasisi ya Diaspora Charitable Organization, vile vile Tanzania Diaspora in Oman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa ndugu Suleiman Musa Yusuf au Engineer Suleiman Musa Yusuf. Ni mwenyekiti wa Tanzanian Diaspora in Oman, jumuiya ya Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman. Jumuiya hii inajumuisha watu wa aina tofauti, Watanzania kwa maana ya Watanzania, pia Watanzania ambao wanaishi Oman, lakini pia Waomani ambao wako affiliated na Tanzania au walikuwa Watanzania wakabadilisha Watanzania, au wana ndugu Tanzania, wana jamaa Tanzania, au wana mapenzi na Tanzania. Lengo kuu na madhumuni ya jumuiya hii ni kuhakikisha kwamba mahusiano ya nchi mbili hizi ya kihistoria, ya kiudugu na kidamu yanazidi kuendelea na kuzidi kuimarika baina ya nchi mbili hizi katika nyanja tofauti za kiuchumi, lakini kivitega uchumi, kibiashara, kimaendeleo, kimashirikiano na mambo mbalimbali ambayo yanahusu nchi zetu Omani na Tanzania. Safari yetu ya leo au safari hii ambayo tumekuja kisiwani Pemba, madhumuni makubwa ni kuendeleza udugu uliopo kati yetu. Leo tuna program hii katika shule hii ya Laureate International School hapa kisiwani Pemba ya kulisha, kwanza kudhamini watoto mayatima takriban 150. Watoto 100 na watoto 65 tayari walishadhaminiwa, wanaendelea na masomo yao hapa, na leo kutafanyika agreement au makubaliano watoto 85. Kwa ujumla itakuwa ni watoto 150 ambao watadhaminiwa na Al-Wadoud Charitable Group chini ya mwenyekiti Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Lakini pia kwa kushirikiana na sisi tumeweza kufanikisha kuorganize kati ya taasisi zetu hizi Al-Wadoud Tanzanian Diaspora in Oman na taasisi ya Dashemsa ambayo ni Diaspora Charitable Organization. Lakini katika programu hii pia kuna kulisha chakula kwa watoto hawa mayatima. Hii ni program maalum ambayo imedhaminiwa na Dada Shemsa na watu walio nyuma yake. Lakini si kulisha watoto 150 tu, lakini ni kulisha wanafunzi wote na walimu na wazazi wa hii shule. Kwa hiyo kuna takriban watu 500 plus, 500 na ziada. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zetu ambao wameguswa na swala kama hili la kuweza kudhamini au kufadhili activities kama hizi za kheri na kujijengea mustakabali mwema huko akhira, kujijengea pepo yetu, tunakuombeni mshirikiane na hizi taasisi zote. Wale ambao walishiriki, shukrani zetu za dhati ziende kwao, lakini pia ambao walikuwa na nia pia tunawashukuru sana na tunawaomba waendelee kushirikiana sisi kiroho, lakini pia kimali, kuhakikisha kwamba activities kama hizi au program kama hizi za kuungana na wenzetu wenye mahitaji kuweza kuwasaidia zizidi kuendelea. Kuna wengi ambao walichanga hela zao au fedha zao kuhakikisha kwamba hii program inafanikisha. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati ziende kwa ndugu zetu wa Oman na wengine nchi mbalimbali ambao walishiriki. Kwa hiyo tunapenda kuambia wana diaspora kwamba tuungane tuwe kitu kimoja, si wa Omani tu, lakini pia waliopo Uingereza, waliopo Marekani, waliopo nchi mbalimbali. Watanzania tuko nje wengi sana, na tukishirikiana vizuri na imani kwamba tutaweza kuinua jamii zetu. Jamii zetu zinatuhitaji, Tunapoondoka kwenda nje tufikirie nyumbani, turudi nyumbani kuwasaidia wenzetu na waweze kujiweza. Hali ya maisha tunaifahamu. Huko tuliko sawa, maisha ni magumu, lakini pia huku nyumbani maisha ni magumu zaidi. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane kwa namna yoyote ambayo inawezekana, kifikra, kimawazo, kifedha, kuhakikisha kwamba jamii zetu zinaendelea kuishi katika mustawa ambao unastahiki tuweze kuishi kutokana na hali zetu.
Leo tuna furaha sana ya kufika hapa kuwalisha madada zetu mayatima, wazazi wao na watu wote, kiasi ya watu 700 ambao humo ndani wako mayatima 150. Tuna furaha kubwa sana. Naomba waliokuwa nyuma yangu, bila nyinyi singefika hapa. Na washukuru sana na naomba muendelee kunisupport, tuwe tunaendelea kuwa support watu na kuwa sponsor wenzetu ambao manake wako katika hali ya kutaka kusaidiwa. Yeah. Kwa hivyo naomba mshirikiane na mimi, msinitupe mkono. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdul Qadir Jahdhami, ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadoud, Al-Wadoud Charitable Organization. Tumefungua au tumestablish taasisi mwaka 2016, ina miaka 7 hivi sasa. Tuko nchi zaidi ya 18 duniani. Tuna project zaidi ya 500 zikiweko shule na misikiti zaidi ya misikiti na shule 200. Tuna visima zaidi ya 300 na kadhaa. Tuna nyumba zaidi ya 80 za mayatima ambazo zinazoendelea kujengwa hivi sasa. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Na tuko Pemba, tumesponsor watoto 150 mayatima kwa ajili ya masomo ili waende katika masomo ya chini ili mpaka masomo ya juu, na tunaendelea inshallah kusponsor watoto. Vile vile tuna zoezi jingine kubwa ambalo la kihistoria katika kuwakumbuka mayatima na wajane katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zoezi hilo inshallah itafanyika kesho. Tumekuja hapa taasisi tatu, Diaspora Oman ambayo inaongozwa na Lakh Sheikh Suleiman, na charity nyingine Diaspora ambayo charitable inaongozwa na Ukhti Shamsa Lamki. Na zoezi hilo limeanzia leo kama tulivyoanza taasisi hizi tatu. Leo tumeanza kwa kusponsor watoto 150, lakini vile vile tutaungana na wale watoto na wazazi, tutakula pamoja, na kesho tutaendelea na zoezi letu la kugawa familia zaidi ya 500 kwa mayatima na wale wasiojiweza biidhnillah alkarim. Hii ndio ziara yetu kubwa ya Pemba. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejipanga kugawa zaidi ya familia 500, ni budget isipungua milioni 100 ambayo itakusaidia katika vyakula hivyo. Tutawapa kila familia vyakula vya kutosha, na inshallah baada ya Ramadhani tutaendelea na programu zingine, kwa sababu hizi programu zinaendelea mara kwa mara. Tunategemea tena kuja tena baada ya Ramadhani kuleta container kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya watoto mayatima, kwa sadaka zile ambazo tutakazojaliwa kuzifikisha kwao. Na inshallah kama tulivyoanza, tushajenga nyumba nyingi hapa Pemba za mayatima na Unguja. Zoezi hilo litaendelea vile vile, halitosimama, kwa sababu hii ni biashara baina yetu na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, washindane watu katika mambo ya kheri. Kwa hii sio sisi Alwadud wala sio Diaspora Oman ambayo inaongozwa na Ukhti Shamsa wala Diaspora Oman. Kila mmoja ajitahidi afanye pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia. Kwa hiyo tukiwa tutashirikiana kwa pamoja, naamini kwamba tutapunguza kero za watu au shida za watu katika jamii.
Tunatoa shukurani za dhati kwa hawa waliojitokeza kutusaidia, na pia tunaomba kwa majumuiya wengine ikiwa wajitokeze waweze kuungana na wenzi wao wazidi kutusaidia. Pia Mwenyezi Mungu awajalie wenzetu walioamua kufanya shughuli hii ya kutusaidia, awape imani, awazidishie imani, awape uwezo, awazidishie uwezo, awape kila mwelekeo ulio mzuri, awape riski za halali, azidi kuwateremsha neema, wapate nguvu zaidi, wazidi kutusaidia.
Kwa pamoja tunawashukuru wapenda kheri wote nchini Oman ambao wamewezesha haya yote kufanyika. Bila ya nguvu zao, bila kujitoa kwao, ama hakika hakuna linalowezekana kutendeka.
Mola awape moyo wa kushirikiana katika kila jambo la kheri lililopo mbele yetu. Amin.